Shafu, shida ni nini?
Shida yenye napitia mtoto wangu ni mingi.
Sasa hiyo shida imeisha. Juu mimi nimepigiwa na rafiki yangu simu, ako Nairobi. MCA Wambulwa kumbe hakuchoka bure. Alinipea pasari, ona nimesoma, wameniitia kazi Nairobi ya uinjinia.
Mtoto wangu.
Mama, nimefaulu kazi.
Asante, shida inakwisha, shida inaisha.
Kazi, kazi, shida imeisha. Acha nikwambie, saa hii naenda kununua gari, naenda kutengeneza maisha itaenda kuwa sawa.
Eh, eh.
Alafu nikishafanikiwa tu kwa kazi, naenda kumshukuru mheshimiwa.
Sasa pitia chini uone huyo mama yako mtoko, kwa mama mtoko.
Mm. Oh, kwa mama, mama si shida, nitaenda lazima kumuona. Pia yeye nimuonyeshe kwa sababu wewe na yeye mimi nitawasaidia kwa sababu saa hivi nimepata kazi. Ah, kila kitu itakuwa tu sawa.
Sawa mtoto wangu. Ah, sawa sana.
Kwa hivyo sasa usikaange ukiweka mkono hivi.
Mm.
Unafanya pia mimi nakuwa na mafikiria ya baba. Hmm?
Sasa hii mtoto wangu niko na furaha.
Eh, sasa usikaange hivi.
Mm.
Kuwa tu saa hii free. Mimi naenda kutafuta pesa.
Asante sana.
Mama, mi naona wacha niende nione mama mdogo huko chini, alafu nikuje nipanga pange manguo niende.
Eh, sawa sawa baba.
Haya, sawa.
Eh, tuko wazima kijana yangu, karibu.
Sana sana sana.
Eh.
Habari ya huku?
Ah, huku tuko wazima.
Umeshindaje?
Salama.
Eh.
Leo kwenda vibarua.
Nimekuja kukutembelea kidogo, alafu nitaenda tu.
Eh. Eh. Narisa, niletee kiti mama. Nikae hapa na ndugu yako kidogo, ametuamkia asubuhi kutuamkua.
Eh, mm. Huku mnasemaje?
Huku tuko wazima baba.
Mm.
Huko chini na mke mwenzangu mnaendeleaje?
Ako tu mzima, nimekaa kako na yeye, alafu nikaona nikuje nikutembelee kidogo.
Mm. Eh. Mm.
Sasa mama, nilikuwa na jambo nilikuwa nataka nikuambie kwa sababu kesho hii unaweza uniona tu siko.
Ndio kijana yangu. Mm. Ndio baba yangu.
Unaona mimi nimefanikiwa kusoma kwa hii boma na nilikuwa nimepata kazi mahali.
Ndio baba. Wapata kazi.
Nimepata kazi Nairobi ya uinjinia.
Wapi kijana?
Nairobi.
Engineer, Nairobi.
Eh, eh.
Shida za boma yetu zote zimeisha. Eh, kijana wangu, asante, asante.
Eh. Mhm. Sasa mama, nilikuwa nimeona nikuje nikuambie.
Mm.
Kwa sababu nisiende tu useme nilienda wapi na niko tu.
Nimeshukuru. Mm.
Kwa sababu mmenizoea.
Asante.
Sasa nilikuwa nataka nitoke kesho.
Na mwenzangu amepata hii habari.
Nimemwambia.
Eh, Mungu ni mwema. Aki asante Mungu. Eh, tumekula shida tangu baba yako afariki.
Tumekula shida mama, hata siamini kama nimepata kazi. Lakini ule mtu nashukuru tu kabisa mama, mheshimiwa wetu Chaka Wambulwa.
Tumepitia shida, tumechekwa. Mm. So huwa nawaambia kila siku.
Angeninyima tu pasari, mimi singefikia hapa.
Mm. Mimi huwa nawaambia kila siku huyo tu mtu peke yake ndiye anaweza tusaidia kwa hii nini.
Lakini saa hii niko sawa. 2027 kura yangu ndapea Wambulwa.
Eh. Baba, sasa hata sisi tunaweza mwacha aje kama ametufanyia makubwa kama haya.
Tunampea kura 2027.
Asante sana.
Barabara.
Sasa baba, wacha tu niingie kijikoni kidogo tu kachai tu.
Mm. Mama, sintachelewa, nilikuwa nataka nijipanga pange niende.
Awe baba, ukikosa kunywa chai yangu ya mwisho na unaenda, unasikia mama yako atajisikia aje? Wacha tu ni haraka haraka tu kikombe moja tu baba.
Sawa tu basi. Haya. Sawa mama.
Teresa, wacha tu Teresa mtoto wangu. Furaha mama, furaha ndugu yako. Hata sisemi. Wacha tukampikie pikie kachai kidogo ndio nikupea habari. Wacha nibandike maji kidogo, chai haraka haraka tu. Alafu unaona mtoto wangu chai kidogo haraka haraka tu anaenda. Sasa mama, wacha hii chai iive. Sawa? Eh. Haraka haraka tu ndugu yako asikose kunywa chai. Najua amepata kazi tutakuwa vizuri. Sawa? Alafu mama, wacha nikwambie kitu. Kuja soka kazi. Akipata kazi atakuwa anatuletea vitu. Anakuwa anatuletea vitu mzuri mzuri. Lakini ukitaka tu akupende wewe, akikuja anakuletea nguo smart, viatu smart, bagi ya shule, nini nini, anakupea yako pesa. Nataka ufanye hivi. Ukimaliza kupika hii chai, ukiweka kwa thermos, hakikisha umemwaga hizi vitu kwa thermos kwanza. Sawa? Ukimwaga unazungusha hiyo thermos isionekane. Na usiambie mtu yeyote, ukitoboa siri hata kupenda, hata kununulia vitu. Tunataka tuendelee kuteseka. Hey, sasa umesikia mama? Fanya hivyo sasa, acha mimi nirudi huko. Alafu ukimaliza chai utaleta, sawa? Haya, wacha Nikimbie niende nipike. Usipoteze, weka vizuri. Ukimaliza tu utaniwekea, utamwekea sawa. Haya. Sawa mama, nakuja. Haya. Kijana yangu.
Mm.
Nimenini nimeweka huyu msichana wenu anaharakisha tu. Unajua ni vikatu wetu, unajua hivi ukiishi kwa shida, nataka ufanyishe watoto wazoee kazi.
Oh. Mm. Wajue kazi.
Wajue kazi. Sasa baba ukienda usitusahau.
Eh, sa? Mm. Siwezi kuwasahau. Ile shida tumepitia hii mpaka lazima.
Alafu huyu mheshimiwa Jack Wambulu, nakwambia baba msimsahau.
Mm. Unaona ametutengenezea barabara. Saa hii mianga inakaa kila mahali, mianga kuko sawa.
Saa hii ukiingia saa hii hata
Barabara hata kanjia kadogo amelima barabara.
elimu. Saa hii amefanya mianga imekuwa
Ona tulikuwa tunaenda kwa shule tunateseka. Tulikuwa tunapita tu msituni. Lakini saa hii tunapita kwa barabara.
mimi nashangaa hata biashara sisi biashara siku hizi wa mama tunafanya mpaka hata saa 3 usiku.
2027 mama, mimi kura yangu ni ya Wambua. Mm. Imagine mpaka amepewa mama kwa soko.
Ametutengenezea kila kitu.
Wewe huja kuandika kufagia soko.
Si baba ndio maana tunaishi hivi. Sasa tungekuwa tunakula aje?
Ingia kwa chama ya muungano. Ukiingia kwa chama ya muungano ndio mradi ambayo mheshimiwa alileta, wamama wanapata pale kitu kidogo kidogo, wanafakia tauni yetu ya Mianga.
Si hiyo ndio maana tulikupeleka shule baba. Si unaona unakuja unatuelimisha nyumbani.
Basi sasa ukienda tu saa hii kwa chama ya muungano ya sukari hiyo, utapata kazi ya kufakia soko, unapata kitu kidogo.
Yeah. Sawa. Oh, Nerissa. Harakisha mama, harakisha mwenzako anataka kwenda anachelewa kazi. Asante mtoto wangu. Hiyo maana ndakupenda. Wacha tu hata huyu ndugu yako. Najua dada kununulia kitu smart. Mtoto wangu.
Mama, ishaiva.
Acha tukunywe tu aka chai. Chai hata kama hatuna escort mama, baba, si unajua tu maisha yenye watu tunapitia.
Aka kasista kangu nako kanajua kuharakisha.
Baba meza iko mbali kidogo.
Mm.
Kwa sababu umechelewa.
Ni sawa.
Acha tufanye tu hivi.
Mm. Mhm.
Unajua hao wanaikaanga sukari na hawajui kukoroga vizuri.
Mm.
Karibu mwanangu.
Mm.
Kunywa kidogo.
Asante mama.
Maliza. Sasa ukikunywa hivi nasikia raha, nasikia yani ukitembea sasa tutakuwa tunaringa, tuko na engineer.
Mm. Na najua kuweka sukari imefika mzuri.
Imefika mzuri.
Mm.
Asante baba yangu.
Sasa mama, mimi naona kama umasikini imeenda mbali.
Imeenda baba.
Bora nifike tu Nairobi, niingie tu kazi. Ah, mwezi mmoja nyinyi lazima mnakula mzuri. Mm?
Baba.
Mm. Shukuru chai, nataka niende, tutaonana kama nikirudi.
Ndio baba. Asante baba yangu.
Haya, tutaonana.
Asante baba.
Haya, sawa sawa.
Utembee salama.
Haya.
Utembee salama baba.
Sawa.
Anaambia nani? Ati engineer mgani? Hey, huenda wazimu ndio uinjinia wenye anaenda kupata. Hey, naropoka tu watu watasikia. Mwema. Yaani mpaka nifike huko kwa mama, kwa mke mwenzangu nimshukuru kwa hii kazi yenye mheshimiwa ametufanyia kwa hii boma. Haya ni maajabu. Nerissa. Oh, bado uko? Mtoto wangu. Nerissa mtoto wangu. Hey, mama. Hiyo kazi nimekupea. Umefanya? Oh, niambie na sauti sisikii.
Ye.
Umeifanya?
Ye.
Ukakoroga vizuri.
Mm.
Mungu ni mwema. Ndugu yako anakupenda, atakuwa anakufanyia kila kitu. Wewe unatamani nini?
Nguo na viatu.
Nitampigia simu, akishafika huko anakuletea nguo na viatu.
Viatu.
Chenye utakuwa unasema anakuletea.
Yeah.
Msichana wangu, mtoto wangu. Umenifanyia kazi nzuri. Ma, sasa wacha niende nishukuru mama mkubwa. Nimsalimie pia, nimwambie Mungu ni mwema. Sawa mama. Haya, ukaoshe vyombo narudi. Narudi sasa hivi.
Karibu.
Asante. Hata siingii, nimekuja tu kukusalimia na kukushukuru.
Eh, eh,
Nimesikia kijana kutoka kwangu saa hii ananiambia ati amepata kazi Nairobi. Nikasema hiyo mpaka nifike niulize mke mwenzangu, mama mkubwa aniambie ni ukweli ama kijana ananidanganya.
ni ukweli.
Ni ukweli mama.
Mimi ndiyo nilituma yeye akuja kwako.
Mungu si ni mwema.
Ah, huyu mzee wetu huyu anakufanyia makubwa makubwa.
Ametufanyia makubwa mama.
Chaka Wambulwa amekufanyia makubwa mama.
Asante, asante mama, nimeshukuru mwenzangu. Wacha niende, nimekuwa na shughuli mingi za kufanya. Sasa wacha niende nifanye fanye, na kijana akienda, si tunamuombea tu Mungu akuwe na yeye.
Amina.
Asante mama. Ni hiyo tu, sikuwa na mambo mengine.
Asante. Amen.
Furaha tutakaa kwa hii boma na furaha.
Eh.
Wako bure, tutaona. Hii kazi nikimaliza.
Karibu karibu sana.
Sasa nilikuwa nimekumisi koje.
Poa poa.
Bro, sasa na unarumisha hapo peke yako, umekula lunch kweli?
Poa sana.
Nimekula lakini kuna kitu inaniumiza kwa mawazo.
Hiyo ni hiyo.
Sister, sijui nikwambie tu ama niache tu.
Sema tu usikume.
Sister, unajua kuna rafiki yako wewe mwenye mnatembeanga na yeye, unamjua?
Ule Lavin wa Mianga.
Yule Lavin wa Mianga.
Ni rafiki yangu.
Sasa sister, nilikuwa nataka kuambia. Sasa hata at least tumeongea hivi, at least niko na furaha. Sasa unajua nilikuwa nataka nikutume kwa Lavin.
Huyo ni rafiki yangu. Dia aje bro kwa hiyo Lavin.
Unajua Lavin sasa, unajua sister, mi nimempenda lakini sasa nashindwa kwenda penye yako.
Acha nikuende.
Si ndio sister?
Sawa sawa. Niko nakuletea tu majibu saa hii.
Sawa sister, harakisha tu sawa.
Sawa.
Kimbia tu kweli sister.
Kwambie. Amenituma ati muendeko muonge.
Tuongee nini?
Hata mimi sijui.
Na ako wapi sahi?
Ako nyumbani.
Sawa, mwambie nakuja tu saa hizi.
Sawa.
Na amenitia nini? Nimekosa kweli? Hapana, wacha tu niende chenye amenitia. Ni sawa tu venye umesema.
Bye.
Bye bye, baki salama. Sawa, acha uishi safari.
Sister, hebu msindikize. Sawa.
Na mtoto wenu ni mrembo.
Asante.
Na kwenu kuko smart. Tutarudi tena.
Sawa, karibu.
Sawa, asante.
Aliacha class tu.
Siku hizi.
Alan, tuende nyumbani. Tu nyumbani, hii maisha hapana. Tuende tu ile kushughulikia at least. Hizi shida zilianzia wapi? Hizi. Wacha sasa yangu. Tuende nyumbani. Hii mateso hapana. Tuende tu nyumbani, tuende tu nyumbani uoge. Nikupea hata nguo mpya uvae. Hizi ni chafu sikuli, achana nazo. Ah. Tuende tu. Ah. Hizi ni chafu tu. Achana na hizi ni uchafu Alan. Hizi ni chafu, achana nazo. Wewe twende tu nyumbani, amka tuende nyumbani. Alan. Hebu amka. Alan, amka ukae. Nini mbaya? Hivi vitu gani zinaendelea hizi sasa? Hebu shika hii. Mimi siwezi kubali hivi vitu inaendelea. Alan, tutaenda tu kanisa wa kuombe. Hatuwezi kubali uendelee kuishi hivi. Kula karatasi, kula karatasi, kula vizuri, kula tu polepole. Hakuna mtu anakunyang'anya. Hii itabidi tu tuende kanisa wa kuombe. Hii maisha yataendelea hivi. Kula tu polepole, shikilia tu vizuri. Alan, hata mchezo. Mungu hatutaishi hivi. Mateso imekuwa mingi. Alan, tutaenda tu nyumbani wa kuombe. Hii si vizuri. Kula kula tuende. Usikule karatasi. Mungu hawezi kubali watu wake wateseke hivi. Mpaka tu kuna siku atatuona. Alan, asante. Asante. Kula kula tuende tuende. Hebu nifunike vizuri basi sikumalize. Kula kula tuende.
Kumbe hao watoto wanasemanga tu namna hii, na wanaenda wanasahau wazazi. Sasa nitafanya namna gani? Mtoto mwenye alienda sasa saa hii miezi 3 mpaka kunitumia simu kunipigia hakuna. Kumbe hao watoto wanakuanga tu waongo. Kumbe hao watoto wanakuanga waongo hivi.
Nilikuwa naomba kama mnaweza kuja kwangu kwa niko na mgonjwa tuwe muombe.
Ah, sawa. Maombi tunaweza leta kwa sababu tumetumwa na Mungu.
Kesho. Kesho. Tunaweza ifanya kesho?
Haya, kesho tutakuwa pale, tutakuja mapema tuone yule mgonjwa.
Ni sawa, asante, nitashukuru.
Haya, asante, karibu.
Muwe na wakati mwema.
Haya, nawe pia.
Asante baba.
Haya.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Habari leo pastor.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, kama wewe Bwana. Katikati ya wachawi hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Habari leo mchungaji.
Niko salama, niko salama.
Unakumbuka nikikwambia kuhusu mgonjwa wangu? Huyu ndiye yule mgonjwa nilikuwa nakwambia. Anaitwa Alande.
Naitwa Alande.
Yes.
Amefanya aje?
Alitoka kwenda kazi, sasa nilikutana tunaye town akirandaranda, sasa sijui kulienda aje.
Oh.
Naomba tumuombe.
Huyu vile naangalia atapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio na shaka.
Asante.
Tuko hapa kwa sababu ya ajili ya yenu. Tutaimba kidogo kisha nitamwombea atakuwa salama. Ni kama madawa amepewa, lakini nitamwombea itaisha.
Itaisha.
Unaona, lazima Mungu yupo. Wacha tuimbe kidogo. Tafadhali mchungaji, weka wimbo.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni
Oh.
Ni wewe,
wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, katikati ya wachawi hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Bwana, katikati ya mawingu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Oh, kama wewe Bwana.
kama wewe Bwana,
Oh, kama wewe Bwana.
kama
Kitabu cha Mathayo mstari wa 7 hadi 8.
For everyone who seeks will receive,
Yule ambaye aombaye atapokea.
and anyone who seeks will find,
Yule ambaye atatafuta atapata.
and the door will be opened to those who knock.
Nanyi bisheni na mtafunguliwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tukaombe. Ee Mungu Baba, nakuja mbele yako nikisema asante.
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 Bwana, tumeleta huyu mgonjwa mbele yako, tunataka umponye kwa jina la Yesu.
Mponye.
Hii madawa ambayo kushindwa. Kushindwa. Kwa jina la Yesu. Fire! Moto. Moto. Katika jina la Yesu.
Kati ya miungu
hakuna Mungu mwingine kama Kama wewe.
wewe Bwana. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe.
Oh, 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 kama wewe Bwana.
Hapa niko wapi?
Oh, katikati ya wachawi hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe
Bwana, kama wewe Bwana.
Kama wewe.
Mzuri.
Hii ni nini?
Ni vidole.
Ni ngapi?
2.
Na hii ni ngapi?
4, vidole 4.
Saidie hii kitu. Hii ni nini?
Hii ni Biblia.
Amen. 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 Amen.
Ona.
Unamjua huyu?
Ya, huyu ni Lavin mpenzi wangu.
Amen. Amen. Thank you Jesus. Thank you.
Asante Yesu.
Asante, asante Yesu.
Mbona nimechafuka hivi?
Tulia, tulia Alan. Piga magoti chini tukuombee kwanza. Wacha tushukuru Mungu. Mungu, nakuja mbele zako nikisema asante.
Asante Yesu.
Ona nimeleta mgonjwa huyu. Umeweza kutuponya huyu mgonjwa. Umeweza kufanya kazi iliyo ya maana, umetuponyea mgonjwa huyu ndugu yetu Alan.
Tunaomba Mungu wetu uweze kutupea maarifa ili aweze kuwa mtu mwema, apate kazi, apate na hata chakula ambayo ataweza kupokea mchana wa leo. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen.
Amen, amen, amen.
Mchungaji, tunashukuru.
Ah, asante, asante.
Lakini mbona niko hivi lakini?
Ah, utaelezewa, usijali, utaelezewa.
Omwana Dada comedian. Yani hayendo nako.